Amani ya furaha. Nataka niwashike ugeni mnayetusikiza, mnayetutazama, mkiwa karibu, mkiwa mbali, mahali popote mko, niwashike ugeni niwaambie Bwana anawapenda na Bwana anawajali na Bwana anawawaza mawazo mazuri na Bwana awasaidie hii mwaka kuelewa marafiki zenyu, kuelewa rafiki wa kweli, kuelewa rafiki anayekuwaza na kuelewa rafiki ambapo atakaye kusaidia atakuinuka kiwango cha imani, atakuinuka kiwango cha imani. Mtu ambapo anaye ungana na maono zile uko nazo, mtu ambapo anaye support maono zako, si mtu ambapo ni wa kuua vision career ile uko nayo. Kuna marafiki ambao unakuwa nao badala wakuja wakuunge kiwango cha imani ama wakusupport kiwango cha imani ama wakusupport katika vision career yako, wanakuwa kazi yao ni kukudunisha, ni kuiua, ni kuimaliza na ni kuweza kuimaliza na kuweza kuidunisha na kutuma ikose kwenda mbele. Nashukuru kwa sababu ya nyinyi mnayotusikiza. Tunawaombea mahali popote mlipo, tunawaombea amani, furaha na upendo. Naomba tuingie kwa kitabu ambacho cha Hebrews 11 verse number 11. Waibrania 11 mstari wake ni verse number 11, na ningeomba nisomewe kwa uzuri.
Hebrews 11 and verse 11, tafsiri la Kiswahili. Kwa imani Abrahamu,
Kwa imani Abrahamu,
ingawa alikuwa mzee wa umri,
ingawa alikuwa mzee wa umri,
naye Sara mwenyewe
naye Sara mwenyewe alikuwa tasa,
alikuwa tasa, alipokea uwezo
alipokea uwezo
kwa kuwa baba, kwa sababu
kwa kuwa baba, kwa sababu alimuheshimu Jehova aliyemwahidi kuwa mwaminifu na kwamba
alimuheshimu Mungu aliyemwahidi kuwa mwaminifu na kwamba angetimiza ahadi yake.
angetimiza ahadi yake. Asante. Maandiko hii inasema vizuri, Ibrahimu licha kuwa alikuwa mzee na Sara licha kuwa naye bado alikuwa mzee, na licha kuwa Sara alikuwa mzee na Ibrahimu alikuwa mzee, Ibrahimu alihesabu Mungu aliyemwahidi. Kitu ya kwanza alimuheshimu huyo Mungu, alimuheshimu huyo Jehova, alimuheshimu huyo aliyeumba mbingu na nchi, akamuheshimu. Na alipomheshimu, unajua wakati unapoheshimu mwenye amekwambia kitu, huwa unaamini ya kwamba hiyo kitu kitaweza tendeka, na huwa mwenye alikuahidi ama mwenye alikwambia huwa si muongo akaweza kudanganya, huwa si muongo akashindwa kutimiza, ama akaweza ama akashindwa kuiweza kuifanya. Maandiko inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa mzee mwenye umri, ni kumaanisha kwamba alikuwa mzee mwenye mgogojo, alikuwa mzee mwenye kutembea na nywele nyeupe, alikuwa mzee ambapo alikuwa umri wake umeonekana ni umri wa mtu amekomaa, ni umri wa mtu ambapo anaonekana hawezi akawa na tumaini, ni mtu ambapo anaonekana hawezi weza akapata mtoto, ni mtu ambao anaonekana hawezi akapata mrithi. Maandiko inasema vizuri, Ibrahimu alikuwa mzee. Ukisikia maandiko ikisema mzee, ni mtu mzee, bado hujazeeka, ni mzee mwenye kuchuchumia, mwenye kuinama, mwenye mgogojo, mwenye hawezi akaweza kuruka. Ni mtu ambao anahitaji akitembea, anatembea polepole, anatembea polepole, anachechemea, sababu ni mzee. Maandiko inasema vizuri. Lakini Ibrahimu kwa akili zake, kwa mawazo zake, kwa nia yake, akafanya hesabu, akafanya hesabu, ni nani aliyeniahidi?
Ni nani aliyezungumza na moyo wangu? Ni nani aliyenizungumzia? Ni Jehova. Je, huyu Jehova, kitu ya kwanza Ibrahimu akamheshimu Mungu. Sijui kana kwamba wewe unamheshimu God mwenye ambapo anakuzungumzia, mwenye ambapo anakupa uhai, mwenye ambapo unamuomba kama unamheshimu. Unajua waweza ni kama unaomba, waweza ni kama unaenda kanisani, waweza ni kama umeokoka, lakini haumheshimu Bwana, haumheshimu Yesu, haumheshimu mwana wa Mungu, haumheshimu. Maandiko inasema Ibrahimu akamheshimu Mungu. Alipomheshimu Mungu akarudi akamwamini. Tuelewane vizuri. Point number 1, akamheshimu. Point number 2, akarudi akamwamini ya kwamba mwenye amemwahidi hawezi akashindwa, akamwamini. Baada ya kumwamini alipokea urithi, alipokea mtoto ambao ndiye atakuwa mrithi wake. Mungu alimpa mrithi. Nataka kuongelea mtu ambapo amefika mwisho wa maisha, ambapo hana tumaini ya kuishi, ambapo anaona ya kwamba amefika mwisho, ambapo akiangalia mbele anaona ukuta. Nataka nikwambie wewe umefika mwisho. Kuna tumaini kwa Bwana, kuna tumaini kwa Kristo Yesu, kuna tumaini ukimwamini Bwana, kuna tumaini ukimheshimu Bwana, kuna tumaini ukimheshimu huyu Yehova. Lazima uheshimu Bwana. Ukiheshimu Bwana unapata favor. Ukimheshimu Bwana unapata tumaini. Ukimheshimu Bwana ndoa yako inatengenezwa. Ukimheshimu Bwana unapata mume, wewe una mume. Ukimheshimu Bwana unapata mke, wewe una mke. Ukimheshimu Bwana unapata kazi, wewe una kazi, sababu Yesu amelipa deni pale msalabani. Heri mtu yule atakayeelewa ya kwamba utakapoomba Mungu akusaidie ukaelewa ya kwamba mwenye aliyeniahidi hii jambo ajui kuwezwa ni kusema nini. Mungu wetu ajui kuwezwa ni kusema nini. Mungu wetu hawezi kuwa anatafakari kuwezwa, hata hawezi kuwa na hiyo mawazo. Mungu wetu hawezi kuwa na mawazo ya kushindwa. Kama ni vita anajua zaidi. Kama ni kukomboa ndio namba 1. Kama ni watu wale wamefungwa tumbo ya kupewa watoto, ako na spana ya kufungua na wanapata watoto. Tumeona Bwana akifungua matasa na wakapata watoto. Tumesoma maandiko tena, tumeomba, tumeona watu wakipata watoto, tumeona watu wakiponya kansa, tumeona watu wakipona HIV, tumeona magonjwa zote, mpaka wakati wa korona watu wakipona, sababu Yesu hajui kuwezwa ni kusema nini. Heri mtu yule atakaye mheshimu Bwana na kujua kwamba huyu ni Bwana ambapo hawezi akawezwa, bali yeye ni muweza, yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni muweza na hakuna kitu asiyeweza kufanya. Kama aligawanya bahari ya Shamu, Bwana ni muweza. Bwana anaweza akafanya kila kitu. Kila kitu tuko nayo ni tuinuke kiwango cha imani, tuwe na kiwango cha imani ya kuelewa ya kwamba Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza, Jehova anaweza, Mungu wetu anaweza, na hakuna kitu asiyeweza kufanya. Ibrahimu alipojua hivyo na alipopata hiyo ufahamu na alipoelewa hivyo, maandiko inasema vizuri, akapokea mtoto kwa umri wa uzee. Akapokea mtoto kwa umri wa uzee, akapokea mtoto ingawa Sara alikuwa tasa. Wow. Ingawa Sara alikuwa tasa, Bwana alijitukuza kwa familia ya Ibrahimu na Sara. Amini huyu Mungu, mheshimu huyu Mungu, mfuate huyu Mungu, naye atajitukuza kwa boma yako, Atajitukuza kwa boma yako, atajitukuza kwa ndoa yako, atajitukuza kwa mume wako, atajitukuza kwa mke wako, atajitukuza kwa watoto wako, atajitukuza kwa kisasi chako, katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Heri kuamini huyu Mungu kwamba yeye hakuna kitu kina anayeshindwa, na vile vile tumuheshimu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tupe Bwana Mungu heshima yake, tupe Yesu mwana wa Mungu heshima yake, tumwabudu yeye, tumpe heshima yake, tumpe utukufu na tumuheshimu yeye na tumwamini yeye, kwamba tukimwamini yeye, tukimwamini Jehova, mambo inabadilika. Tukimwamini Jehova, mambo inabadilika, sababu Yesu amelipa deni pale msalabani. Heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la, heri jina, heri jina, heri jina la Yesu. Heri jina, heri jina, heri jina la Mungu amani awabariki na watende mema. Heri hilo jina la Yesu liishi pamoja nanyi. Asanteni.